Bodi mpya ya uchaguzi utakaosimamia soka wa FKF yazinduliwa rasmi, huku nyota ya Jaha ikimshukia mwanahabari Ali Hassan Kauleni akiwa mmoja wa wale ambao watasimamia uchaguzi huo. Kweli imara kashikilia na stahili sifa. Huyu ni mkufunzi wa timu ya Western Stima Salim Babu, ashinda ile tuzo ya S-Jack mwaka wa 2019 mwezi Disemba baada ya kuisaidia Western Stima kunyakua ushindi katika mechi tatu na kupata sare moja, huku akiwashinda makocha wakubwa kama kina Robert Matano. Waambie vimberumberu kwamba hivi sasa mambo yao yamekwisha na wamekula huu tayari, tumetia dua na kujistiri na yale macho ya paka. Hii ni kauli ya kocha wa klabu cha Arsenal Mikel Arteta baada ya Arsenal kumbandua nje ya kombe lile la FA raundi ya 4 Bournemouth kwa ushindi wa mabao 2-1. Na mechi ya leo usiku ni usiku wa Ali Mbwana Samatta kutoka Tanzania, maarufu kabisa wanamwita Sama Goal. Usiku wa leo anapiga debut lake kwa mara ya kwanza klabu ya Aston Villa inapochuana dhidi ya Leicester, mkondo wa pili wa nusu fainali ya dimba la Carabao. Mkondo wa kwanza ulikamilika kwa bao 1-1. Je, Samatta ataibeba Aston Villa hadi katika fainali? Utayatambua haya yote na mengine tuliyokuandalia katika Raha ya Dunia kupitia michezo. Hujambo na karibu katika sinema ya kupendeza ajab, dakika 45 za habari pamoja na uchambuzi. Mimi naitwa Ahmed Bahajj, makinika, lakini kwanza nakupa kimbwanga cha siku. Haya yote tunafanya kwa ajili yako. Pamoja na leo tutakuwa tunakuangazia wachezaji wanaolipwa mkwanja mrefu katika ligi kuu ya soka nchini Uingereza, na pia lile bifu ama uhasama na ugomvi katika historia mkubwa sana katika soka, Pep Guardiola na Samuel Eto'o. Lakini kwanza nakukaribisha, leo tupo jeshi la mtu mbili, mimi na wewe shabiki, unatazama ukiwa wapi, we na nani, na maoni yako ni yapi? Karibu sana. Leo usiku kutakuwa kuna mechi kati ya Aston Villa dhidi ya Leicester, semi finali ya mkondo wa pili dimba la Carabao litakalogaragaza katika ule uga wa Villa Park. Kwa hivyo tunakuuliza, je, leo itakuwa ni usiku wa Bwana Samatta kuibeba Aston Villa katika fainali ya dimba la Carabao ama ukipenda EFL, ama unaona Leicester leo itamnyuka Aston Villa? Kwa hivyo shabiki wangu katika sehemu zote za Afrika hii ya Mashariki, Kenya, Tanzania, Rwanda na Uganda, tunafanya hili jambo kwa pamoja na leo tutakuwa tuko nyuma ya Ali Mbwana Samatta anayewakilisha kwa mara ya kwanza katika historia kwenye ligi mchezaji kutoka Tanzania kucheza ligi ya Uingereza. Tunakuuliza swali letu kula siku, Bwana Samatta leo ataweza kuibeba Aston Villa kuibandua Leicester katika mkondo wa pili wa semi-finali ama nusu fainali ya dimba la Carabao? Je, Aston Villa itaweza kunyakua ushindi wakiwa na mshambuliaji Bwana Samatta ama itakuwaje? Tupatie ubashiri wako na maelezo kupitia kwa 22155. Vile vile unaweza kuchachawiza na kusemezana nasi kupitia kwa Twitter @HassanJuma, @BahajAhmed, alama reli Zilizala Viwanjani. Tunafanya haya kwa pamoja. Kwa hivi sasa unapoendelea kutafakari ya Ali Mbwana Samatta, utakuwa ni usiku wake. Samatta goal, wanamuita Sama goal, ama mambo yatakuwa namna gani? Tuanze sasa hivi moja kwa moja ili tuweze kupata taarifa zetu za siku ya hii leo. Tuanze na taarifa hii ya kuchaguliwa kwake kwa Paul Gitau kuwa ni kocha mpya wa ile timu ya volleyball ya Pipeline, na kama anavyoniarifu mwanahabari mwenzangu hivi sasa ameingia, amewasili dakika chache zilizopita kutoka kwa uteuzi ule mpya. Kwa hivyo Gitau atakuwa anachukua nafasi ya Margaret, na kama anavyonisimulia mwanahabari machachari Julius Juma JJ kutoka maeneo yale. Kazi kwako JJ, kulikuwaje huku katika uteuzi wa kocha huyu mpya?
Naam, bila shaka Ahmed Bahaji, unavyosema ni kweli kwamba niko hapa katika makao ya Kenya Pipeline ambapo timu hii leo imeweza kuzindua kocha mpya, kocha ambaye ni Paul Gitau, na ameweza kuchukua nafasi yake aliyekuwa kocha Margaret Indahala ambaye bila shaka mkataba wake uliweza kukamilika. Na kando yangu bila shaka yupo kocha Gitau kuweza kusema nasi, kuweza kujua hali kwenda mbele inakuwa ni vipi. Kocha, shukran sana kuzungumza na runinga KTN News. Hivi sasa uko moja kwa moja ndani ya Zilizala Viwanjani.
Asante.
Kwanza kongole kuweza kupata nafasi ya kuiongoza klabu ya Kenya Pipeline.
Yes.
Inakuwaje, yani unajihisi vipi kuchaguliwa kuiongoza klabu hii?
Ya kwanza yangu ni shukrani kwamba hii ni timu kubwa na mimi najua hii kazi iko na challenges mingi. Expectation ya kampuni yenyewe, wanajua hii timu ni kubwa na wanataka performance, na nimekubali kwa sababu I know I can.
Kocha, mwaka jana klabu ya Pipeline iliweza kupoteza lile taji la kitaifa kwa timu ya Kenya Prisons. Bila shaka mojawapo ya kibarua ambacho unahitajika ni kuregesha lile taji. Hivi umejiandaa vipi ama unalenga nini ili kuregesha lile taji kwa timu ya Pipeline?
Ile kazi yangu kubwa sana nitakuwa kwanza nikifanya ni ku make sure hii team fitness yake iko kisawasawa, mental stability yao iko sawasawa. Ya tatu, mimi naomba our players wajiamini kwamba wao they can do it.
Asante coach na kila laheri.
Asante sana, nashukuru.
Naam, bila shaka Bahaji huyu amekuwa ni kocha mpya wa klabu ya Kenya Pipeline Bwana Paul Gitau ambaye ameweza tu kuteuliwa hii leo kuweza kuiongoza klabu hii akisema kwamba yupo tayari kuweza kukwea mlima na kuweza kuhakikisha kwamba matokeo yanakuwa mazuri na ya kuridhisha katika klabu hii. Na kando yangu bila shaka yupo naye pia meneja wa timu hii Bwana Onyonyi ili kuweza kutupa tu mambo mawili matatu kuhusiana na uteuzi wa leo. Bwana Onyonyi, hivi ukisonga kidogo, shukran sana kuzungumza na runinga KTN News hivi sasa kwa moja kwa moja ndani ya Zilizala Viwanjani. Uteuzi umemfanya kocha umeweza kumpata hivi sasa, ni kipi ambacho umeweza kuzingatia ili kuweza kumpa kandarasi hii meneja?
Asante sana. Tulikuwa na interview za watu sita ambao walifanya interview. Kocha sita walitokelezea kwa hii interview ambayo tuliitisha, na Bwana Gitau aliibuka mshindi.
Coach ameweza kuingia sasa, sijui mkataba wa miaka mingapi, sijaweza kufahamu. Na pili, ni nini haswa mmempa kwamba unafaa uafiki kama malengo sasa ya msimu huu kwa kocha yule?
Ana kandarasi ya mwaka moja, lakini inaweza kurenewiwa. They can be renewed. Kwa hivyo vile atakavyofanya kama kocha na timu vile itakavyofanya ndiye ataamua kama tutamwendelea na yeye ama tutaangalia mahali pengine. Lakini kwa sasa tuna hakika kwamba atafanya vile tuliagana na vile alitujuza, na tuna hakika kwamba KPC volleyball team itarudi mahali ilipokuwa huko juu katika bara la Afrika.
Unavyosikia yule ni meneja ama TM ukipenda wa klabu ya Kenya Pipeline akiweza tu kudadavua mambo yako vipi katika klabu. Kocha Gitau amepewa kandarasi ya mwaka mmoja, na bila shaka wanapoguza majeraha yake ya nahodha Triza Atuka na naibu wake, bila shaka pia wameweka mikakati kuweza kuhakikisha kwamba wanapata kikosi ambacho kitaweza kustahimili mawimbi ya mchezo huo na kuweza kuhakikisha kwamba klabu hiyo bado inazidi kuandikisha matokeo bora. Kando yangu pia yupo nahodha wa kikosi hichi ambaye ni Triza Atuka, bila shaka anauguza jeraha, lakini nataka tuaseme nasi tuweza kujua hali iko vipi, jeraha liko vipi na mwongozo wake katika klabu hii unazidi kuwa vipi. Triza, shukran sana kuzungumza na runinga ya KTN News moja kwa moja ndani ya Zilizala Viwanjani. Hivi kwanza tuanze, jeraha liko vipi kufikia sasa?
Jeraha langu sasa linaendelea poa, ni miezi 2 sasa na nimeimprove sana. Nashukuru Mungu, si rahisi lakini ananitia nguvu na bado naendelea, niko na miezi karibia 7 ili niweze kurudi kucheza kulingana na vile nilipewa na daktari, ile period nafaa kukua nje.
Lile swali ambalo Wakenya wangependa kujibiwa ni kwamba superstar nyota wetu Triza Atuka tumtarajie lini ili kuweza kupeperusha bendera ya Kenya?
Hii season niko nje kwa sababu haitakuwa imefika muda wa miezi 9, na pia najua kila mtu anatarajia Olympics, nitakuwa tayari, nitakuwa pale, lakini sitaki kukimbilia kurudi kucheza kwa sababu ya trip. Ndio Olympics ilikuwa ndoto yangu, ingekuwa mara yangu ya kwanza kwenda Olympics, lakini kwangu mimi nilifurahi, walioenda walifanya Fuzu, na ilikuwa ndoto yetu sote kwenda, lakini sidhani kama nitaharakisha ili kwenda Olympics. Nitachukua muda wangu niweze kupona. Najua pia wale walienda kufuzu ili kwenda Olympics wana deserve hiyo chance pia ili waende wakaende hiyo Olympics. So mi nitawa support, nitawachia na nawawish kila laheri watakapoenda ile Olympics, na najua kutakuwa na wakati mwingine tena Mungu akipenda, tutatimiza hiyo ndoto.
Bila shaka Bahaji, unavyosikia kutoka kwa mdomo wake mwenyewe nahodha ambaye ni Triza Atuka anasema kwamba japo anauguza jeraha hangependa kuharakisha ili kwamba akwenda Olimpiki. Anasema wale waliopata nafasi waliohakikisha kwamba Kenya inafuzu, bila shaka kama wako sawa na wakwende. Endapo atakuwa sawa, basi itakuwa kwamba ataweza kwenda, lakini hataki kuharakisha mambo, na anamkaribisha kocha Paul Gitau kuhakikisha kwamba klabu ya Pipeline inasonga mbele na kurejea katika ramani ya mchezo wa volleyball nchini na hata barani Afrika. Kutoka kwangu Julius Juma, kwako Ahmed Bahaji.
Nimefurahi sana kumwona Triza Atuka, yule nahodha wa Pipeline. Alivunjika mguu mwaka jana, lakini inaonekana mambo yamemwendea vizuri na anaendelea vizuri. Tuchukue taarifa hii ya mabondia 27 wanaosaka tiketi ya kuliwakilisha taifa katika michuano ya kufuzu kwa yale mashindano ya Olimpiki wameimarisha mazoezi wiki 2 tu baada ya kuteuliwa na shirikisho lile la ndondi nchini, na Jeff Mugire anatufafanulia.
Mtaani Mathare, Nairobi, mabondia 27 wanawania nafasi ya michuano ya kufuzu Olimpiki itakayoandaliwa mjini Dakar, Senegal.
Sasa ndo tumeanza specific preparations, tactical na technical aspects ya mchezo, na mpaka sasa nafikiri tunaendelea vizuri kabisa. Response imekuwa nzuri.
Wachezaji wanaowania nafasi 13 kwenye kikosi wanaimani kufanya vyema hata zaidi.
Mara hii naona hata kuna jamii nionge, ni mkono yangu itasema. Juu kulingana na mimi naona mkono iko poa, inatoka mpaka nikiongeza mazoezi naona itakuwa poa huko Senegal. Ni medal tu.
So matarajio yetu ni kuweza kuqualify. Hiyo ni the main aim yetu. So tuna train hard tuweza kuovercome wale ma opponent. Juu tujui nani ako pale so far. So tunaenda pale tukiwa much prepared to get hizo slots za kwenda Olympics.
Senegal venye unaona mavijana wamejiandaa vizuri, wamekuwa wakinipush sana sana sana. Nafikiri tumekuwa na maandalizi mazuri, tuko na makocha wazuri ambao wametu understand. Na huko Senegal nafikiri watu wengi wataqualify, Wakenya wengi wataqualify.
Kenya inapania kuimarisha idadi ya mabondia kwenye michuano ya Olimpiki ikilinganishwa na watatu waliohudhuria mwaka 2016. Baada ya mazoezi ya takriban miezi 2, wachezaji 13 watakaoteuliwa kutoka kwa kikosi hiki wanatarajiwa kufuzu wote kwenye mashindano ya Olimpiki Tokyo, Japan mwezi Julai. Jeff Mugire, KTN News, Nairobi.
Naam, unatazama kipindi cha Zilizala Viwanjani, makao makuu ya habari pamoja na uchambuzi haswa katika michezo hapa nchini na hata kimataifa. Na tunaporejea nitakuwa na kueleza Ali Hassan Kauleni uteuzi wake na kuzinduliwa katika ile bodi ya kusimamia uchaguzi wa soka hapa nchini Kenya wa FKF. Je, nafasi hiyo alipata vipi? Atakuwa anafanya kazi gani? Pamoja na mechi ya leo Aston Villa dhidi ya Leicester, huku Arsenal wakipepeta kweli kweli Bournemouth na kufuzu katika raundi ya 5 ya kombe la FA. Zilizala Viwanjani haijawahi kupwaya, inakidhi mahitaji yako ya michezo hapa na nje ya nchi. Mimi naitwa Ahmed Bahaj, tunapiga mstari chini yake.